Hapa na mimi peke yangu.
Kuna mtu kweli hapa? Hodi hapa! Hodi hapa! Hodi!
Karibu. Karibu.
Asante sana, hakuna shida.
Karibu tutenzi, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Habari yako kijana?
Tutenzi mkwa, asante, ni nzuri.
Unakuwa unaongea Kiswahili gani? Mimi siwezi kuongea Kiswahili.
Kiswahili chanyika cha nyumbani kwetu.
Hakuna shida. Sogea kidogo hapa.
Asante. Tutenzi mkwai.
Hakuna shida.
Tutenzi mwe.
Hakuna shida.
We mama Chanja. Karibu we kulu mtu utiza ku. Nguno lesi muchalila kalesa.
Hakuna shida. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndi jamanda.
Ngoja kwanza.
Ndiyo.
Jamanda ndo nini?
Za siku.
Aku nzuri sana za siku.
Karibu mchungaji.
Asante sana.
Tutenzi tulipo.
Ndio Kiswahili gani hicho?
Cha kwetu.
Tusenzi sana.
Ndi mkwai.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Ndiyo.
Mimi nimetokea Jerumani, nimekwenda mpaka South Africa.
Umetoka kwa kina Jeremana?
No, Jerumani. Yes, of course. Nimetokea Jerumani.
Kwa kina Jeremana.
Oh no, Jerumani. Nimefika mpaka Sumbawanga. Nakwenda hapa na maeneo.
Mama nani kwa kina Sumbawanga pale kwa kina nani?
Kwale kwa Simba?
Maji ya blue pale.
No, no, no.
Ndiyo.
Sumbawanga. Sumbawanga.
Pamwe papela ngawachila pantendo. Ngwanga ba Apa luiche.
Kuingila sasa.
No, Sumbawanga.
Ndiye. Apa hapo kwene pale pale.
Napanda gari mpaka hapa.
Okay, gari
Gari napanda mpaka hapa. Natembea nyumba mpaka nyumba.
Aha, wachili ng'anda ni ng'anda nyumba.
Nahubiri Injili. Mungu nini Bwana akasema nishukia mimi hapa mwenye moyo wangu.
Aha.
Nasema
Eti umeshakuja na shuka. Anasema anashukia, anashuka huyu.
akusuka no.
Alinakashuka. Enti.
Mungu ile roho ina move kwenye moyo wangu.
Aha. Apatika pamupa. Echimuchingila pa.
Moyo, ndani kuna moyo.
Oh, ndani.
Yes, of course.
Oh, ndiyo.
Kwa hiyo mimi hapa na ukuja kutibu magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu kama kifua kikuu.
Oh. Lakini sasa semaga Sugu ni msanii.
Hata wewe no.
Sugu yupi? Mbunge?
Sugu, magonjwa sugu, magonjwa sugu.
Sugu mbunge huyu. Sugu ana magonjwa. Lakini Sugu hayupo hapa na kaga Mbeya.
No. Wewe sikiliza nikwambie kitu.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi nataka nikuhubirie.
Ndiyo.
Mimi nimetumwa na kuja kuhubiri kutibu magonjwa makubwa makubwa.
Eti yantuma ana magonjwa ya makulu makulu.
Natibu kisukari, ukimwi
Kumletea sukari.
Au sukari maiti.
na kifua kikuu. Natibu kabisa unapona.
Kifua kikuu, wale wenye vifua vikubwa.
No. Nikohoa sana wewe.
Sasa mimi siko hoi, nilikula tangawizi jana.
Wewe hata unaonekana una sweat sana. Unaonekana jasho unafumuka sana.
Ni huyu, ni huyu.
Gonjwa hiyo. Mimi na Bwana shukia mimi moyoni.
Bwana amekushukia moyoni umo.
Nakuja kuhubiri Injili. Sawa.
Sawa na mbili. Sawa sawa.
Na nahubiri Injili. Mimi natibu na no. Naombea watu napona ukimwi, kila kitu. Ugonjwa yote napona. Kwa hiyo kama wewe na ukimwi, ambia mimi. Ombea wewe unapona.
Sasa mchungaji, kuna kulikata aliniuki mwana aliniambiaga na ukimwi. Ngoja tumtafute. Sasa hivi anakuja.
Hakuna shida.
Alinuki ukimwi yemwe, yani ni ukimwi mmoja mkubwa sana. Alafu na ukimwi, yani akiwa amelala usiku anaota ndoto zinakuja kuja.
Sawa sawa.
Ngoja tuone. Nga mwiza eti wa mwiza.
Angisa endi.
Halo.
Mwaka tauli habari za siku.
Habari nzuri, habari nzuri, habari nzuri sana.
Ni nzuri mweza huko.
Aise kukwema, habari yanaendelea nzuri. Nipe habari na vyangu kitambo napotezana sana safari.
Ndiyo we jamaa, kulichimwichilila chiuchachi na nduu, kuna maajabu yametokea, kuna mchungaji amekuja kutoka umesema wapi mchungaji?
Ni Kenya, ni Germany.
Ametoka kwa kina Jeremana.
Germany.
Jerumani huko ndo ametoka. Kwa hiyo nguna kalala wepitisha njoo haraka haraka.
Aise habari
Asei we masai nemo kane mremo ama sepa kama yani nini ng'ombe. We ana
Sasa nakuja. Wanajua ng'ombe akipotea mimi anaishije? Mimi na ng'ombe ndo damu damu, lakini kwa ng'ombe sema natibu hadi ukimwi.
oho, asha pite. Yaani ameniambia sasa hivi kwamba anataka aondoke, yaani ngawiza manani ndetele manza kuno. Andoane, yani amekuja.
Ambia siondoke, mama, ambia siondoke, ambia siondoke.
Yemu
Mimi nagonjwa kubwa sana, nataka pona, ambia siondoke hiyo.
asi mchungaji kwene hivi na viwaka kama mwe. Sasa kuongea yake yenyewe ndio ntanzi ngamwamwele wana sijui mtaelewana, lakini hebu kalala pitisha.
Hiyo nakuja sasa hivi Sabani, si unajua?
Yemwe we
Anakuja Sabani, anakuja, anakuja, anakuja.
Elo ngoja kulana, ngoja kwanza. Ngoja wakati ule ngoja sino manzi kwanza.
Haya, hapana shida, lakini huyo hapana ananipa uzuri sana mpaka
Alepitisha we.
nakuja, nakuja, nakuja Sabani, hasina na shaka. Hello Sabani, vipi?
Alsete tutenzi mkwai.
Asante, salama, salama.
Karibu sana. Karibu sana mama nani niweke na kikombe.
Hivi
Alafu na hii simu niweke kwenye kachaji.
ile ndo ananipigia simu ananiambia natibu ile gonjwa kubwa.
Bwana atiza anatu na kifua kama una kikubwa anakipunguza.
Lakini mimi hajui Kiingereza. Sasa angefanya ongee naye. Sasa najua mimi anakimbia shule Sabani.
Kwa kweli
Mimi shule nakoma nasema nataka chunga ng'ombe sasa ila napata gonjwa gumu sana nataka.
nele kwene na yangu mfuele wenu kuimba kateka panya kuchimba.
Ngoja mama lisane na mzungu mwenyewe meusi kama memoli.
Aliangukiaga kwenye pipa la nani la oili.
Au ile ndege alisema napata ajali na yeye alikuwemo Laura.
Si alikuwa analeta ile lami yako ya kule maji ya blue alidumbukia kwenye lile pipa.
Ile moshi, ile moshi. Ile anatengeneza sasa hivi. Hapana, kumbe ndo maana nyeusi.
Haya
Karibu sana.
Ila haituelewi, haituelewi.
basi, hakuna shida, inatosha.
Ndio.
Ndio huyu nipigie simu.
Ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi msungu,
Walwala kani walwala wi. Walwala kani.
Subiri sasa.
ndio mimi.
Mimi natokea
Mama nani ndetele chisumbi.
Mungu wangu. Mimi natokea Jerumani, nakuja Tanzania, nakuja kuombea watu walikuwa na ukimwi.
Huko najua tibasaru waga nsuli. Tanzania. Mbona ukimwi daktari ananiambia ukimwi hawezi pona kabisa, labda dawa wa kuzuia.
Mimi subiri,
Wewe hiyo mbona nampata wapi?
nataka nikwambie kitu mimi. Mimi Mungu amenishukia kutoka moyoni kwangu.
Baba mchungaji na kasumba kani.
Kana Mungu asishukie
Thank you very much.
Kale na kale kakite.
watu wengine akushukie wewe tu. Kwani ngoja akaye
Hapana.
Neno kaweka huko na emwe kwene mwekele.
asikilize habari. Mungu asishukie mtu nyingine kaka wewe tu. Kwani wewe ana nini? Wewe ndo anatenda mema.
Hapana. Hapana, subiri kidogo. Mimi natoka Jerumani, natembea
Hiyo anajua, hiyo anajua.
Kwa kina Jeremana kule chini.
Tanzania, no, Tanzania nzima. Nakuja mpaka hapa inaitwa Mananyere.
Kwa kina Manywele misunkumilo.
Kando sasa ukimwi anatibu bei gani?
Hapa.
Ukimwi anatibu bei gani?
Wewe na
Akaanza kuuza ndama kule. Na najua mimi ana ndama mingi atauza hata mbili. Hapo lazima apone. Ukimwi bei gani msungu kabla hajaanza mbali? Asije kaanza nipiga propaganda.
angoja kwanza, subiri kidogo. Mimi Mungu, no, Roho mnashukia mimi kwenye moyo. Sawa.
Hivyo anaweza kawa anatibu kweli eti? Anaweza kawa anatibu vizuri.
Unga sana walatila pamwe. Inawezekana.
Nana au ndo ile anasema Freemason, Freemason.
Kwanza tumpulukishe, tumsikilize.
Mzungu, sasa nasikiliza.
Natokea Jerumani, nakuja hapa Tanzania, nazunguka sana mimi hapa, lakini nakuja hapa
Ile nasema na manyere.
Kwa kina Manywele.
no, naitwaje
Kwa kina Manywele.
Na
hapa?
Na Manyere.
manyere, wanasema na manyele.
Mananyere. Mimi nakuja kuombea watu wenye shida mbalimbali, napona.
Hivi ukimwi anaweza pona kabisa. Kweli ukimwi anapona kabisa.
Utapona.
Mimi amini kwanza,
Amesema kuna karo.
mimi amini kwanza.
Kabla hajaniombea ungeniitia daktari karibu. Ili ikisha niombea anasema ukimwi anapona. Sisi tunasema kwa ndani na daktari aone kama mimi virusi naisha.
Kwanza kwanza kuombee, kwanza kuombee.
Mimi
Kwanza
Msungu, msungu.
hapa naombea wote mnapona.
kuombee.
Kwa hiyo wewe nataja namba yangu mimi hapa, natumia M-Pesa, nakuja na kuombea. Chumba yangu iko hapo mbele kidogo, sababu mimi siwezi ombea hadharani hapa. Natembea nyumba mpaka nyumba, nakusanya watu, Yote naombea kwa pamoja.
Sasa kwa nini anaonaje asifungue kanisa? Sio kulandalanda kama mbwa. Leo hapa mama Nyele, leo hapa. Wewe ndakuwa mfugaji kaka, nasunguka vijiji wote huu. Sasa fungue kanisa watu wakufuate.
Mimi kanisa yangu nikuwa Jerumani, nakuwa hapa tembelea wa Tanzania wote. Baba yote.
Asije kawa kama ile ilikuja Sabasaba na yenyewe kasema natibu ukimwi. Maana na yenyewe nasikia natibu ukimwi, natibu ukimwi. Ila anashapata habari, ule habari ni wa uongo. Asije kawa kama huyu.
Uwi yani anavyokuombea mnatakiwa muwe wawili peke yenu, ndio maana amesema chumbani kwake kule sijui ni wapi.
Kana hawezi kunifanyia vitu vya ajabu. Wewe wawili maombi gani wa Haya.
Kuna shida, tunaingia humu ndani na kwenda kukuombea.
Ile atapona kabisa.
Unapona, hakuna shida.
Basi hapana shida. Twende mimi fanyie maombi.
Aya, twende.
Alitaka ase kuuza na ng'ombe.
Na wewe zamu yako.
Alitaka ase kuuza na ng'ombe.
Itakuwa baadaye mwe mzungu nenda nampona.
Auze ndama kumbe anapata tiba.
Nenda bwana nampona mzungu.
Chakula baadaye kidogo.
Aisa twende kaniombee. Twende kaniombee sasa hivi.
Wasikia? Tuma hela kwanza hiyo vipi?
Wewe mimi siwezi kutuma hela. Wewe amesema msungu anahubiri neno wa Mungu.
Wewe mzungu wapi na wapi?
Wewe tena usinichechie.
Wewe tuma wewe.
Wewe najua sisi sina
Acha mama nani.
hivi wewe anajifanya mjanja ati mzungu wa wapi? Mzungu anataka hela.
Wewe bwana, wewe takia mimi nitapita kwa.
Tena mimi asijisumbue.
Wewe subiri acha.
Sisi Masai najipanga kwa vitu vyote. Huyu silaha ni wa kujilinda. Eti mimi akausa ndama eti nataka pona ukimwi. Kumbe mimi eti muamala kitu gani?
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Wewe subiri.
Tena siniso. Ye.
Wewe tuli wewe.
Nume ni sala nyalo.
Wewe tena usimzingue.
Ila.
Nini?
Atakufanya vibaya sana.
Subiri subiri.
Atakufanya vibaya sana. Hivi na wewe baba nani alikuwa enda kwa kupeleka vocha?
Eti mama nani?
Alikuwa enda kwa kupeleka vocha?
Mko ruwala enda eti unzungu.
Eda ananiambia kuna msungu anatibu ukimwi. Wewe unajua ukimwi anatibika wewe, ukimwi anatibika wewe.
Ngoja kwanza. Aliniambia eti anatibu akasema na kusema eti ana roho hapa.
Nyinyi nataka fanya ause ndama wangu, anataka ause ng'ombe kwa ajili ya vitu wa kipumbavu.
Mimi lakini nani nakunena?
Acha ujinga, ukimwi atibiki, ukimwi atibiki.
Alisema mtoka kwa kina, amesema toka kwa kina Jerumani misunkumilo, nikasema
Msungumilo, wewe nakujua na wewe mwenyewe nataka wewe.
basi
Ila natuchezea sisi.
basi. Unzungu wacha tanishakashaka sikaje kurudia tena.
Nyinyi natuona sisi wa Masai wa shambani. Eti naipigia Masai atengeneze dili.
Eti mama nani utakaje kurudia tena?
Hapa hamuna dili wewe, hapa hamuna dili.
Baba
Aiambie pumbavu yako. Eti msungu na ndio maana mimi nasuka. Msungu gani anakuwa nyeusi hivi?
hata mimi nilikuwa nakushangaa, wewe ulishaona mzungu mweusi. Yaani nilikuwa nakushangaa hata wewe mwenyewe.
Eti ukimwi anatibika.
Basi.
Ukimwi atibiki wewe, labda kutuliza tu.
Baba nani wewe?
Ukimwi anatibika.
Wewe mama nani wewe?
Ukimwi anatibika.
Wewe.
Wewe nasema leo mimi nalala hapa hapa. Ila ungekuwa ameuza ng'ombe ingekuwaje?
Ngoja kwanza.
Angekuwa nauza ng'ombe ingekuwaje?
Kwanza ngoja kwanza kaa kwanza.
Na masumendere.
Kwanza kaa. Ule mzungu alikuja kuiba hela.
Alimwibia nani hela?
Si alitaka kuchukua kwako uuze ndama.
Na yeye alikuwa anajua. Yeye alikuwa anajua.
Amekuombea.
Wewe alikuwa anajua kabisa. Mimi na tena nasepa hivi. Anachapa lava.
Upambe.
Waswahili anasema mimi ameacha ng'ombe kule, amekubali ache ng'ombe hata kila mashamba ya watu.
Upambe.
Mimi nisumbuliwe.
Upambe.
Upumbavu hivi tena mimi tena nataki wewe.
We mama nani? We mama nani?
Asinisumbue.
Karibu tena tutenzi.
Hata wengine wajinga sana. Wewe tena sijarudia.
Mzungu amekuombea.
Ananiombea mimi sile.
Umepona.
Ananiletea jambazi.
Karibu tena.
Anikombe. Kitu gani huyo?
Atakuja na kanisa huku.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.